Kwa sababu I know how to make money easily with no kwa kwa.
Mhm. Okay.
So and I'm doing that.
Jamani, Michael, kama ungejua hichi ndo ulikuwa unakuja kufanya, kwani ulisoma? Anyway, ulinijibu.
Yeah, nishakujibu. Kwa mfano kuna hata tunavyoendelea kwenye kuna baadhi ya content huku mbele nitakuwa nafundisha namna gani ya kujua what to do. Yeah. Kujua sometimes what to do.
Maybe you have to undergo.
Yeah, ukiachana na kuundergo tu. Sometimes hata umeenda shule umesoma hata mavitu mengine, labda umesoma hata sanaa ya umwagiliaji, lakini kiuhalisia, yani deep down you love colors, you know how to arrange colors, decoration, hata kama umesoma labda ualimu, you know colors. Unajua kuna kitu ambacho ni personal chako nacho, alafu ulipozaliwa ukakutana labda kuna system ya kwenda shule, kwa sababu hii system ya kwenda shule sio kama iko mbinguni au iko tumboni. No, that is not.
Asante sana.
Hii ni system tu ambayo yani tumeikuta na ni moja yani sasa kwenda school sio vibaya. School is not bad, but it's very limited. Yeah, it's limited to iko limited to certain school of thought. Yaani kuna mtu alikaa chini akafikiria kitu kile kimoja ndo wanakifundisha hicho tu. Lakini imagine huyu mtu aliyekitoa hicho kufundisha, wangekuwepo na wengine 10 wangevichukua vyote.
Yeah, according to mawazo ya fulani.
It means school ingekuwa wide, kitu kikubwa, wide range. Kwa hiyo school is very limited. Na hicho ndio kinafanya watu unemployment. Yaani unemployment should never be an issue. Why unemployment? Because of what? Because you have option. Yani you have one option. Yani ni kama una degree moja umeenda kusoma degree ya vitu vingine na degree nyingine. Kwa hiyo unachagua tu kufanya degree ipi kati ya hizi. Ndivyo hivyo kwenye the real life is huge. Maisha ni makubwa. Kwa hiyo unachagua tu kimaisha kidogo cha shule kwa sababu it's very limited. Yani unafanya tu hivi kitu kimoja. Yani kimekulimit kwenye certain thing basi. But you know dunia ni kubwa. Yani dunia ni hapa hadi hapa. Ila school limit to hapa hadi hapa basi. Na the more unakuwa professional inaku hivi. But you know what, you can do the rest. Ndio maana kama uko nje, at least right now, kutumia social media kama YouTube na TikTok, ubaya tu wa social media kwa huko Afrika, social media hazilipi except moja tu, YouTube. Ila nje watu wanalipwa TikTok per views, they paid to show their lifestyle.
Hata Bongo hawalipwi.
Bongo hawalipi TikTok. You can't imagine.
Wewe jisikie na hela, sijui wengine wanapata hela TikTok.
Mimi napata hela Instagram. Does Instagram pay me? No, Instagram imeniingizia kwa mfano mpaka sasa hivi tukisema, yani hela zangu zote nimeingiza kutokana na Instagram. Hakuna hela na TikTok. Yani I mean maisha yangu toka nimeacha kazi, mimi napata hela Instagram.
Okay.
Yani mimi my account yangu ya Instagram ndo maisha yangu yote. Yani ukiniibia sasa hivi account yangu ya Instagram, I don't know what's that.
Yaani unapata hela kwamba like watu wanakutafuta kupitia Instagram, Instagram inakuwekea pesa.
Kwa sababu moja. Sasa iko hivi. Sasa ndo mtu anajiuliza like, how do people make money on social media, especially in Africa? Huku Europe, ingekuwa Europe na UK, na US na Asia, they get paid direct. Lakini Africa, how do you make money from social media and you're in Africa? That's the question. Sasa hiyo question kuna aina almost nne za ku make money in social media. So kuna njia zaidi ya nne ya ku make money on social media when you're in Africa.
Let's continue.
Njia ya kwanza, kwenye social media ambazo hazilipi except YouTube, social media nyingine zilizobakia, TikTok, Instagram na Facebook. How to make money there? Jambo la kwanza ni kuhakikisha unatafuta niche yako ambayo utaenda utatoka nayo. Ukishatoka nayo, kwa mfano sasa, hiyo ni kama kuchagua engo. Tunasema chagua engo ambayo utakuwa famous kwenye hicho kitu. Iko kitu. Kwa mfano kama wewe unaongeleaga mpira tu, au unaongelea entrepreneurship, au unaongelea mapenzi, mapenzi tu, wewe unaongelea how to swim kwenye mabwawa, au wewe ni mtu wa adventure, ni mtu unatembea, yani ni mtembezi. Unaona? Yeah. Yeah. Au wewe unakuwa tu influencer ambaye umevurugana, yani uko unachekesha, comedian nini, influencer, au umekuwa Na right now it's very easy to be popular.
Ngoja just nimeshaelewa.
Yani kutrend it's easy kwenye social media to become popular. Ukishatafuta engo yako, unapiga misumari mingi pale, tengeneza content nyingi, zungumzia sana, zungumzia sana. Ukishazungumzia sana, ukapata audience. Jambo la kwanza, cha kwanza kabisa, you gonna sell, you are going to sell online product. Product ambazo ni za Mtu anazipata bila kukutana na wewe, bila kujua na wewe. Kwa mfano kudownload, kwa mfano kusell course. Kwa Kiswahili kizuri kusema course ni neno pana, watu wanaona kama ni vitu vikubwa. Kusell summary ya kitu unachokifanya. Kwa mfano unapenda kuogelea, unasema unaweza ukauliza namna ya kuogelea kwenye maji. Yeah. Ukatafuta tu kidogo ukasema ukihitaji hii unatuma hapo, unapata. Cheki hapa nakutumia. Unatoa maelekezo ya kile unachokiongea. Yaani so unakisell kwa maneno, bali unaanza kukisell kwa maandishi. Lakini unaambia sasa ukihitaji, ukiwa umechoka, umetulia vizuri, unataka kusoma vizuri, na I can send you namna kufanya. Unawatumia. Lakini pia unaweza kusell. Wewe umefika hapo ulipo. So unaweza kuwasell, unaweza kuandika hint na ni hint namna gani ya kufika mtu ulipo. Kwa mfano wewe ni mtu mwogeleaji. For beginners, kuwasaidia beginners kuanza kufika mpaka ulipo. Social media kufanya nini, kusafiri kuna nini na nini na nini na nini. Kwa mfano kama wewe ni mtu adventurous, unaweza ukasell ways namna gani ya kutoka hapa to Zanzibar. Yeah, ukifika Zanzibar sehemu gani nimekuandalia mahoteli yote, sehemu za kufikia na kila kitu na namna cost everything, usihangaike kuanza kutafuta nini. Iko hapo. Utatumia, utanifanya tu, unajua 5,000 ni $2. Kwa naambia yeah, $2.
Hiyo mtu ana
Yeah, inaona kidogo like $2, it's okay. Naambia sawa.
Okay.
Unauza maelezo ya kile tu unachokiongea. Kama unaongelea mapenzi, andika, have something ambacho ume write down kwamba namna ya kufanya mapenzi ni hivi. Kama unaongelea masuala ya entrepreneurship, andika namna ya kufanya entrepreneurship ni hivi. Entrepreneurship ni kubwa, kuna social media, kuna kawaida, kuna kila namna ya kufanya. Unaweza unaandika chini, andika kila kitu unachokifanya. Kama ni kufundisha watoto na kufundisha kila kitu, namna maelekezo natoa, jamani kufanya hivi, andika ka kitu ambacho utakiandika chini ambacho utakuwa na sell. You sell, you make money. That one, una sell product online. Online product. Jambo la pili, unafanya consultation ya watu husika. Kwa mfano, unafundisha online watoto namna gani, unafanya tutorial, unaziposti, watu wanajifunza, watu wanafurahia na watoto wao. Unaweza ukawa unaanza kupata consultation na watoto. Wazazi labda watahitaji labda uwe nao kwenye muda wa kipindi, muda baada ya shule au siku za likizo, you go there, they pay you, you do the job. Kwa hiyo it means social media imekupa kazi, imekupa hela. Hiyo ni namna ya pili ya kutengeneza hela social media. Kwa hiyo unajikuta kutumia tu social media yako nyumbani kwako au sehemu kama hivyo unaongea, you go there. Unapata tenda, unapata deal. Yaani wakati unafanya zako tutorial zako, watu wanapata, wanakuita, unaenda kufanya kazi. Yeah. Aya, kitu cha tatu, namna gani ya kupata social media? Kuna baadhi ya social media they pay, wanalipa by view, kwa views watu walioangalia. Kwa hiyo unaweza ukachagua social media, kwa mfano Instagram na TikTok Tanzania hailipi cash. Ila Instagram na TikTok inaweza ikakufanya ukatengeneza audience. Alafu audience yako ukadirect YouTube kwenye channel account yako ya YouTube kwenda kuview long form ya tutorial unazozifanya. Instagram unaweza kuwa unafanya tutorial fupi fupi, ila YouTube ukafanya tutorial ndefu. So unaweza ukaenda una direct like guys kwa ajili ya kupata tutorial nzima ndefu hapa ipo YouTube. Hapa Instagram unawapa hint, unawapa hint, unawapa hint, and then una direct YouTube. YouTube wakienda ku view YouTube unapata, wanakulipa kwa views. Kwa hiyo unapata cash yako. Unaweza ukapata ukalipa direct kwa watu tu kutazama. Kwa hiyo it means ni kwamba unakuwa umejitengenezea chain yako ya kile kile kitu umekifanya social media za Instagram na TikTok, alafu unakipeleka YouTube.
YouTube.
Unapata hiyo kiurahisi. Haya, kitu kingine, namna gani ya kuweza kupata ku make money kwenye social media. So kitu kingine, ukishaweza kutengeneza audience ya kutosha, watu wengine wanaofanya kitu kama chako, wanaohitaji kutumia audience yako, watakuita. Wewe utakuwa influencer. Kwa hiyo kupitia audience yako watatumia kutangaza product zao zinazohitaji audience yako husika. Yeah. Kwa mfano kama wewe ni mtu ni mjasiriamali, kwa hiyo wajasiriamali wengi watatumia audience yako kutangaza biashara zao. Kama wewe ni mtu wa unaongelea mapenzi, watu wa condoms, Watu wa condoms, watu wa motel, watu wa na watu ambao wanatoa huduma zinazoendana na watu kufanya mapenzi watakutafuta, utakuwa brand ambassador wao au influencer wao. Ukishakuwa brand ambassador, kwa hiyo unajikuta kitu ni kimoja. Yaani kwa mfano wewe unaongelea namna, unafundisha namna ya kuogelea. Unapata audience ya kuogelea. Unaanza kuuza online course ya kuonesha watu wakajifunza kwa kusoma namna ya kuogelea. Wakati huo watu, kwa hiyo wakiwa wanajifunza ile, ukiuza online course, online product, unapata hela kutumia social media. Namba mbili, utaweza kufanya kutengeneza hizo content zako na kuziposti, kuzidirect YouTube. Unapata hela. Namba mbili. Namba tatu, kwa kuwa na kutengeneza audience unatengeneza audience. Ukutana na audience unakuwa brand ambassador. Wow. Unapata pesa kuwa ambassador au influencer wa biashara nyingine inahitaji audience yako. Namba tano, unaweza kufanya consultation za physical, kukutana na watu ukawaelekeza kama darasa hivi, mnaenda labda Serena, mnaenda Hayati, mnakaa, unapiga darasa. Ukishapiga darasa umemaliza. Kwa hiyo inakuwa ni una njia zaidi ya tano ya kutengeneza hela, na hizo ni baadhi in a quick way kupata namna gani how to make money on social media when you are in Africa.